Hizi ni ripoti kimataifa ambapo hii leo nchini Komoro imetolewa marufuku ya kutotoka nje usiku baada ya maandamano ya kupinga kuchaguliwa tena kwa Rais Azali Assoumani kutikisa visiwa hivyo, huku Wizara ya Mambo ya Ndani ikitoa taarifa kwa wananchi. Assoumani alishinda muhula wa nne wa miaka 5 baada ya baraza la uchaguzi nchini humo Jumanne kumtangaza kuwa mshindi wa uchaguzi wa kiti cha urais Jumapili dhidi ya upinzani watano akiwa na asilimia 62.97 ya kura zilizopigwa. Jeshi ilifyatua gesi ya kutoa machozi kuwatawanya waandamanaji katika mitaa ya mji mkuu Moroni siku ya Jumatano, wakati waandamanaji walipokuwa bado mitaani kaskazini mwa mji huo alfajiri ya Alhamisi. Wizara ya Mambo ya Ndani ilitangaza amri ya kutotoka nje siku ya Jumatano, huku Ahmed Msaidie, msemaji wa serikali ya Komoro, akilaumu wafuasi kwa kupoteza ugombeaji kwa maandamano hayo. Alisema waandamanaji kadhaa walikamatwa, lakini hakutoa idadi kamili ya waandamanaji hao. Katika mji mkuu wa Moroni, waandamanaji walichoma moto matairi na kuzizuia barabara nyingi za mji huo mapema asubuhi baada ya kutangazwa matokeo ya uchaguzi. Katika taarifa yao ya pamoja, wagombea wa upinzani waliyapinga matokeo wakisema hayana uhalali wowote na kwamba yanapaswa kufutiliwa mbali. Msemaji wa serikali Ahmed Msaidie alizungumza na shirika la habari la AFP na kuwashutumu wapinzani kwa kuandaa maandamano hayo. Katika wilaya ya Kolei inayokaliwa na watu wengi wenye kipato kaskazini mwa mji wa Moroni, makundi ya vijana walivurumisha mawe wakiwalenga wanajeshi, japo wakaazi wamesema walionekana kujiandaa kukimbia wakihofu juu ya kuzuka kwa mivutano zaidi. Idadi ya waliojitokeza kupiga kura siku ya Jumapili ilikuwa ndogo mno, asilimia 16 tu, na kwa hivyo idadi kubwa iliyotajwa ya kura zilizopigwa katika uchaguzi wa rais na magavana ilibua maswali na mashaka. Wagombea upinzani wanasema wameshangazwa na matokeo rasmi yanayoonyesha kwamba zaidi ya theluthi tatu ya watu walipiga kura kuwachagua magavana, lakini wapiga kura hao hawakupiga kura ya uchaguzi wa rais katika vituo hivyo hivyo vya kura. Wapinzani wanasema kilichofanyika ni kiini macho kwa sababu hilo ni suala ambalo haliwezekani. Ikiwa na idadi ya watu wapatao 800,000, Komoro imekumbwa na mapinduzi takriban 20 au majaribio ya mapinduzi tangu ilipojinyakulia uhuru wao kutoka kwa Mfaransa mwaka 1975 na ni chanzo kikuu cha uhamiaji usio wa kawaida katika kisiwa cha karibu cha Ufaransa cha Mayotte. Mimi ni Jina TZA.